Karibu na muda wote. Kwa muda mwingine nikikaa nakumisi sana mpenzi wangu kweli.
True.
Aya, nitoe mchanga wako.
Kweli Ah, hata mimi pia nashukuru.
Nitoe kwanza mchanga wako.
Hata mimi nashukuru pia mpenzi wangu. Nashukuru sana kwa kunipenda na kunijali. Kikubwa uaminifu katika mapenzi. Uaminifu katika mapenzi ndio kila kitu. Endapo mmoja wetu atakuwa mwaminifu au wote hatutakuwa mwaminifu, hakutakuwa na mapenzi ya dhati. Kuna kitu ambacho nataka kukuomba. Kama unanipenda kweli kwa dhati kutoka moyoni mwako, naomba usinisaliti.
Sasa mimi nakusalitije bwana? Wakati mimi mwenyewe nakupenda. Lakini sasa kumbuka nimeahidi nini?
Ya, nakumbuka.
Kwa hiyo
Naomba nipe swali.
yaani, alafu baby, unajua nini? Mimi nimetoka muda wangu kukaa nyumbani umeisha. Sasa hivi nataka narudi shule.
Ya, nakusikia.
Kwa hiyo naomba unipromise kitu kimoja. Na kuahidi kwamba naenda na nitarudi. Kwa bado nahitaji uwe mwaminifu kwako.
Usijali mpenzi wangu, nitaendelea kuwa mwaminifu kwako, sitoweza kukusaliti.
Kweli?
Ya, ila kikubwa nitakukumbuka sana
Hata mimi nitakumiss pia kwa sababu nimekuzoea.
kweli.
Sijalewa mie, sijalewa mie, amekwisha lewa. Sijalewa mie, sijalewa mie, nataka kulewa. Hajalewa huyo, ameshalewa. Hajalewa huyo, hajalewa huyo. Na tatu, oh, tatu. Simchukie. Oh, tatu.
Mbona samaki? Nakuja. Oh, mbona samaki? Mchumba mbona utokei? Gomvi wa mlevi, mwage pombe yako.
Mama.
Starehe yangu hii ndo starehe yangu hii.
Mama.
Mama. Mama.
Naona sasa hivi mama hali yako kidogo inaridhisha.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Inshallah mama.
Ila mwanangu, kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa, inabidi uniambie, kwa sababu naona unafanya mambo mengi hapa ndani yanayohusu pesa na gharama nyingi unatumia, wakati ilikuwa mimi ndo mnanitegemea ili niendeshe huu mji. Nataka kujua hizo pesa unazitoa wapi mwanangu, wakati wewe huna kazi mwanangu. Hilo linanitia mashaka.
Mama, ondoa shaka juu ya hilo mamangu. Unajua sisi ni watoto. Umeanza kutulea tangu tupo wadogo mpaka sasa tumeshakuwa. Na imefikia hatua sasa ya mimi kukuangalia wewe. Labda nipende tu kukwambia kitu kimoja mamangu. Ni kweli mwanao, unajua mimi sina kazi. Lakini mimi yupo mtu ambaye ananisaidia mama. Na mtu wenyewe ni mtoto wa kike.
Mwanamke?
Ndiyo mama.
Mwanamke huyo anakusaidiaje? Au ndio hao nasikia kina Mario, sijui manani mnaita, sijui manani wenyewe. Ni nani huyo mwanamke anayekusaidia wewe mwanangu?
Mama, huyu ni rafiki yangu mimi. Alafu isitoshe hata zile biashara unazoona za gengeni na mahitaji mengine ambayo yanahusu hapa nyumbani, yeye ndo kila kitu mama. Tena ananisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ulishantia mashaka sana, manake naona una matumizi makubwa wakati huna kazi yoyote ambayo inakuingizia kipato. Nafikiria huyu mwanangu pesa anapata wapi kiasi hichi cha kunihudumia mimi na mambo mengine akayafanya, wakati mimi ndio nilikuwa nategemewa katika familia. Sasa Mradi umeshaniambia hivyo, ila nakuomba mwanangu uwe makini, kuna maradhi.
Nimekuelewa mamangu. Nipo makini sana mama. Umetulea kwenye maadili mazuri sana mamangu. Laiti ningekuwa na tabia za ajabu ajabu, nadhani ungezisikia.
Manake nilikuwa na wasiwasi, nikaa nasema mwanangu sijui kashakuwa jambazi, sijui kibaka, sijui tapeli, maana yake matumizi ni makubwa kwa kweli humu ndani. Hadi unanitia mimi mashaka.
Ni kweli mama, na ndio maana nikakwambia ondoa shaka, sababu mama umetulea kwenye maadili mazuri sana. Nadhani hata siku moja hujawahi kusikia kwamba mimi nafanya vitendo viovu, na ningekuwa na tabia hiyo ungeelewa na ungesikia tu mama.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nahitaji uniletee huyu mama ambaye anatusaidia hapa nyumbani ili nimtambue na mimi, kwa sababu siwezi kupokea misaada tu kwa mtu nisiyomfahamu.
Ni sawa mama, ila ni mapema mno. Itapofikia wakati basi nitamleta mamangu, utamuona, ila labda nikutoe tu wasiwasi. Kuwa na amani mama,
Nashukuru mwanangu, maanake ulikuwa unanitia mashaka, nasema labda huyu ameshakuwa jambazi, mara ameshakuwa kibaka, mara yaani akili yangu huku naumwa, lakini nawaza sana juu yako.
ondoa shaka mama.
Mama, nataka pale gengeni tuweke dagaa wale wanyama wale.
Oh.
Si unawajua?
Utafanya vizuri kuchanganya biashara.
Nataka nimshauri kaka tuweke wale dagaa kwa sababu watu wengi wanaweka dagaa wenye michanga. Lakini wale dagaa wanyama wazuri sana. Mwenyewe pia nawapenda.
Na biashara ni ya kuchanganya, uweke hiki uweke hiki.
Au mama mimi nitembeze kabisa.
Sasa ukishatembeza pale anakuwa
Sana.
Ndio tushafika.
Tushafika.
Sasa mimi naendaje?
Wewe twende bwana Janet.
Ah. Kuna mama yako kabisa, mimi naenda hivi jamani, naenda kwa mkwe.
Sasa jamani.
Ngoja. Unanipeleka hivi jamani.
Jamani, sasa mambo ya kidijitali mpenzi wangu.
Heshima bwana. Sasa nimependeza.
Hapo sawa. Wewe vyovyote vile yani utakapokuwa.
Alafu mama, wewe lakini sasa nzuri sana. Namshukuru.
Karibu, karibu hapa. Karibu. Karibu Janet. Mama. Unaendeleaje mama?
Marahaba, mjambo. Salama, karibu. Namshukuru Mungu.
Janet. Karibu kujisikia uko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Mama.
No.
Dada. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Janet. Tena rafiki yangu kipenzi sana.
Janet,
Ndiyo mama.
karibu nyumbani.
Asante mama.
Mama. Huyu ndo yule niliyokuambia kwamba ananisaidia. Huyu yani huyu ni ndo msaada wangu mama.
Ndio huyu
Mama, mbona unamwangalia hivyo? Na mbona umuoni?
Mimi nilikuwa najua unaniambia una rafiki yako anayokusaidia, nikajua limama hilo. Hao watu wa kina mama mishangingi yenye pesa zao.
Mama.
Kumbe ni huyu.
Hey.
Haya, karibu mama.
Asante mama.
Dada, huyu ni wifi yako.
Karibu sana wifi yangu. Karibu sana, hapa ndo kwetu. Na mimi ndo wifi yako peke yangu.
Karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani. Na hali yangu kama hii. Wewe unakuja kuniangalia na wewe. Nasikia tu habari zako, naona mambo yako unaonifanyia. Na mimi nilipenda nikuone, nashukuru leo nimekuona. Karibu sana mama.
Asante mamangu, usijali. Tutakuwa pamoja. Na hiyo swala lako la kumbe wala hata nitaisha.
Nashukuru Mungu kwa dua yako, nashukuru.
Dada, uwe na upendo basi na wifi yako.
Usijali kaka, mimi si unanijua dadako. Wewe kwa sababu umempenda. Mimi nampenda, kwa nini nimchukie wifi yangu jamani? Mimi nampenda wifi yangu.
Si unajua tena ndugu yangu, siku zote mawifi wanakuwaga na maneno sana.
Wifi yangu wenyewe mmoja tu jamani, hapo nimchukie sio kweli. Karibu sana.
Tatizo umeyataka mwenyewe, malumbano wa mazogo umeanzisha mwenyewe, zogo umeanzisha mwenyewe.
Kila pale debe lako.
Wewe kwa unafanya hivyo? Mimi si mkubwa kwako? Eh?
Sawa, lakini Dennis,
Lakini nini?
kwa unashindwa kujali hisia zangu Dennis? Mimi tofauti gani na wanaume wengine? Basi niambie chochote nifanye kwa ajili yako. Nakupenda Dennis.
Wewe una heshima. Unawezaje kunishika hivyo? Mimi si mkubwa kwako? Unawezaje kuongea maneno kama hayo?
Lakini tambua mapenzi hayachagui umri. Unaweza ukampenda mimi pia nikakupenda wewe kama ninavyokupenda. Nakupenda Dennis, na nitaendelea kukupenda. Kuna usulubu moyo wangu.
Before kuwa na heshima, naomba uniheshimu. Mimi mkubwa kwako. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Naomba unisikilize.
Eh!
Nakupenda Dennis. Nakupenda. Narudia tena kusema nakupenda. Na nitaendelea kukupenda mpaka unapoingia chini ya kaburi.
Wewe unawezaje kuniambia mimi unanipenda?
Sikiza. Naomba nisikilize. Nisikilize hata kidogo. Dennis. Unajua wewe ni mzuri. Unajua wewe ni fimbo. Unanisulubu katika moyo wangu Dennis. Nakupenda Dennis. Nakupenda. Mapenzi hayachagui Dennis.
Wewe hivi unajielewa?
Not poison only can kill man, but love can do so. Though it's too waste, but my love is the best, Dennis. Kitu gani unataka nifanye kwako nifanye ili uamini kwamba nakupenda?
Ish.
Nakupenda.
Hebu kwanza. Hebu tulia.
Sawa. Sawa.
Wewe before. Leo upo sawa?
Mimi niko sawa na nilitambua hilo. Dennis, naomba unisikilize. Wewe ni mzuri. Basi jaribu kuthamini chozi langu.
Jaribu kupenda moyo wangu. Nakupenda Dennis. Naomba unisikilize Dennis, hata kidogo tu. Mimi ni mtoto wa kiume na nastahili kupendwa. Kama mimi ninavyokupenda wewe, basi na wewe jaribu kunipenda. Kwa nini unashindwa kujipenda?
Wewe hujitambui. Na upo sawa kabisa. Mimi sitaki.
Dennis. Nakupenda Dennis, nakupenda. Kwa nini unashindwa kunithamini Dennis? Nipende basi. Nakupenda.
Jamani.
Dennis. Please, please, please. Nitaonyesha upendo wako. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
Wewe. Mimi na wewe tunakaa sehemu moja.
Sawa. Mimi niko tayari kutoka hapa ili mradi nipate pendo lako. Kama unamwogopa kaka sawa, lakini niko tayari kutoka hapa ili kaka asije kugundua hilo. Niangalie Dennis. Nakupenda. Nakupenda Dennis.
Basi sawa.
Dennis. Nitaamini vipi?
Vitendo vyangu.
Mbona umerudi na mabegi, kulikoni? Kuna tatizo?
Sasa dada, si tunaongelea ndani.
Ila unanishangaza. Unaweza kuniambia kwa nini umerudi na mabegi wakati muda wa kufunga shule bado?
Mimi sijui, si walimu tu wametuambia tu turudi nyumbani, wamenipa na barua basi. Kwa hiyo mimi sijui kinachoendelea.
Barua? Hiyo barua inahusu nini? Au kuna tatizo gani kwenye hiyo barua?
Mimi sijui dada, nyinyi ndio mnatakiwa mlifungue hiyo barua. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Barua
Sawa. Kaeke hiyo barua, kaka yako akija utajua jinsi ya kumuelezea tuisome.
Dada Ines. Dada Ines. Dada Ines. Dada Ines. Dada Ines. Dada Ines. Dada Ines.
Ulikuwa baba ulikuwa unasikiliza. Mbona baba mbona ndizo anasikiliza mimi baba? Sasa kwani uliondoka?
Dada Ines. Dada Ines. Umekuja kufanya nini huku?
Baba.
Usingekuja huku Dada Ines.
Hapana kaka. Baba alikuwa ananitetea baba.
Natambua hilo Dada Ines. Najua wewe unaumia, yani mimi na wewe tunaumia kiasi gani. Natambua hilo.
Kaka mkumbuka baba.
Sikia.
Tetea baba wangu.
Sikia. Hebu subiri. Hebu nyamaza. Nyamaza Dennis. Nyamaza basi dadangu. Eh? Sikia dada Dennis. Usio unapenda kuja huku.
Kaka. Mwingine atanisikiliza mimi kaka.
Hebu subiri. Subiri. Najua ni jinsi gani mimi na wewe tunavyoumia. Eh?
Kaka sina kunisikiliza wakati huu unavyoniona hapa.
Basi hebu nyamaza basi.
Kaka, babangu alikuwa ananisikiliza.
Nyamaza basi. Hebu nyamaza Nakuomba nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Dennis.
Kaka,
Nadhani unajua mama anaumwa. Eh? Sasa hizi habari unazoleta unamchulia mama.
hapana kaka.
Najua huyu ni baba yetu, ni baba yetu sisi aliyetuzaa, ni baba yetu mzazi, sawa. Lakini kumbuka hata mama pia kuna uchuro.
Kaka unavyoniona hapa kaka.
Ah, basi nakuomba unyamaze.
Na isitoshe
Naomba unyamaze dadangu, naomba unyamaze.
mimi mjamzito. Naomba unisamehe kaka. Kaka, naomba unisamehe. Mama, mama angekuwepo. Mama. Nisamehe kaka.
Basi inuka, inuka twende nyumbani. Inuka twende nyumbani. Baba alishatangulia Dynasty.
Samehe.
Kikubwa ni kumwombea tu. Sawa. Punguza basi kulia, twende nyumbani.
Kaka, naomba unisamehe.
Twende, mambo mengine tutakuja kuongea nyumbani. Sawa? Tutaenda kuongea nyumbani, sawa? Baba alishatangulia. Sasa hizi tabia za kuja hapa kila siku, baba kuja kulia. Unasababisha uchuro. Mama anaumwa nyumbani, dada Dynasty, sawa? Usio unakuja huku. Eh? Mama ni mgonjwa. Sasa huu unakuwa kama ni uchuro. Baba alishatangulia. Sawa?
Haunijui sikujui, wenendo sitie doa, na lako penzi linisumbui boy najinenepea. Uwe na kacha mjua, ye bingwa kujibinua. Ai, hanaga mpya kwenye dunia, mchana kutwa nashinda ba, akishalewa najipigia, hawezi tulia kwa mume, hanaga mpya kwenye dunia. Wewe vipi kacha?
Sawa.
Vipi, mbona uko hivyo kama kuna chochote ambacho kimekukuta? Na sio kawaida yako kuona hivyo.
Ni kweli Pisi. Unajua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana.
Yeah, nalijua.
Okay. Unapokuwa tofauti, mimi huwa nafahamu kwamba leo unakuwa tofauti. Ndio. Na hata mimi binafsi pia ninapokuwa nipo tofauti, unajua kwamba mimi nipo tofauti. Pili, Hivi unajua wema wangu kwako?
Ya najua. Na imekuwaje umekuja kama hivyo unazunguka zunguka?
Unatambua thamani yangu kwako, sio?
Ya. Kuna chochote ambacho nimekufanyia?
Nilikuwa tu nataka niulize kitu kimoja. Dynasty ni nani kwako?
Dennis ni dada yangu. Kama alivyokuwa wewe dada yako na pia ni dada yangu. Kwani kuna chochote?
Nakupenda sana rafiki yangu,
Nalijua.
na ndio maana nafanya haya yote kwa ajili yako. Before. Hivi wema wangu uko wapi? Thamani ya wema wangu ni nini kwako?
Lakini bado sijakuelewa. Naona unazunguka tu. Basi ungeongea vizuri ili nikuelewe zaidi. Kwa sababu najua mimi sija kukosea. Alafu nashangaa unakuja kama hivi. Kama kuna chochote niambie tu.
Okay, ni hivi.
Ndio.
Hivi kwa maadili ya Kitanzania, ni nani ambaye umemsikia ametembea na dada yake?
Sijawahi kuona. Hujawahi kuona.
Dynasty ni nani kwako?
Dennis ni dada yangu Kacha.
Naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli before. Na siku zote ukweli ndio unaomweka mtu huru. Naomba uniambie ukweli. Dynasty ni nani kwako? Niambie ukweli, nahitaji kujua ukweli. Before, bado unanificha. Nahitaji ukweli before, nahitaji ukweli. Bado unanificha. Niambie ukweli. Hivi sisi binadamu ni wema gani ambao tunaweza tukatendewa na tukatambua kwamba kweli mimi nimetendewa wema, napaswa kulipa wema niliotendewa? Hivi wema niliokutendea malipo yake ndo haya ulionifanyia? Before, wewe wakumpa mimba Dynasty? Unatembea na dada yangu, unampa ujauzito. Isitoshe wewe umri wako wewe Pepo na Dynasty ni tofauti. Mimi wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu zaidi ya undugu, zaidi ya undugu Pepo. Sura yangu mimi nitaiweka wapi? Eh? Sura yangu mimi nitaiweka wapi Pepo?
Lakini Kacha, mimi naomba unisamehe kwanza. Kwa sababu nilishindwa kukuambia ukweli tangu muda, kwa sababu najua ni kakaangu. Na najua thamani ya upendo wako ambao umenionyesha. Najua kiasi gani mambo gani umenifanyia. Dennis nampenda. Na nilishindwa kuongea ukweli tangu muda kukuambia wewe, kwa sababu najua wewe ni rafiki yangu.
Unawezaje kumpenda Dynasty na kati ni dadako? Eh? Unawezaje kumpenda Dynasty na kati ni dadako?
Naomba unisamehe.
Okay. Nashukuru sana.
Lakini naomba usinifikirie vibaya Kacha.
Nashukuru sana Before. Asante sana.
Kacha. Kacha. Kacha.
Yaani kwa haya yaliyotokea sijui hata tufanyeje. Hivi unadhani huyu kaka yako tutamueleza nini ili atuelewe? Kwani usimuelezee tu kweli kwa kile ulichokifanya, ajue kuwa ni fulani, lakini unaficha ficha unaficha. Unadhani haya maisha tuko hivi mpaka lini?
Dada, unajua mimi naamini kabisa wewe unaweza kukaa na kaka na ukamwambia kitu akakuelewa. Lakini pia mimi naogopa kwa sababu kwa kaka jinsi ninavyomjua naona kama ataenda kumfanya vibaya mkaka wa watu.
Kwa hiyo weka kufanyia mazuri, yeye akifanyiwa ubaya inakuwa vibaya. We hilo zuri. Unajua ni kiasi gani cha pesa anachopoteza kakako mpaka umtetee huyu mbilimbi mmoja huyu? Haya, zile mboga kama tulivyoongea kuanzia mwanzo, inabidi usipike mapema kweli leo.
Karibu kaka.
Asante. Habari za hapa?
Kwema.
Habari yako na wewe?
Salama.
Salama. Salama? Salama, si ndio? Unajua nimekaa nimefikiria ili swala linaniumiza sana kichwa. Sawa? Alafu nimekosa majibu. Sawa? Leo mimi nataka kujua kitu hiki kimoja. Kupata majibu ya ujauzito huo tu basi. Kwa sababu naangia gharama kubwa kukusomesha. Mimi natoa pesa, wewe unaletea mimba. Milioni 7 kwa mwaka. Unadhani kitu rahisi hivi? Sasa nimepata ripoti zako kila kitu. Nimekuuliza jana, unajifanya wewe hujui, hujibu. Ina maana unanitengenezea ukaidi mimi, si ndio? Nini?
Huyu ni mdogo wetu.
Subiri basi. Mimi ni mjinga kukusomesha wewe? Nijibu basi. Mimi ni mjinga kukusomesha wewe? Sasa nini ulichokifanya?
Kaka, naomba unisikilize.
Usikilize kwa kipi?
Kama ni kukosea, ameshakosea. Tunapaswa tumsamehe na tukae tujadiliane.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe alikupa ujauzito ni nani? Cha kwanza, mimi natoa pesa, natoa milioni 7, wewe unaletea mimi mimba, si mimba. Natoa milioni 7, wewe unaletea mimba, si ndio? Sasa leo nahitaji majibu sahihi kutoka kwako. Nataka majibu ya ujauzito. Aliyokupa mimba ni nani? Useme, aliyokupa mimba nani? Kakupa mimba nani? Wewe.
Kaka.
Aliyokupa mimba nani? Mimba umepewa na nani? Hakuna. Hakuna. Nitakuvuruga leo, sikulei kama jana. Jana hujanipa majibu, nimeenda kujipanga. Leo nataka majibu. Aliyokupa mimba nani? Aliyokupa mimba nani? Sielewi.
Unaelewa?
Ujauzito umeupata wapi? Nani aliokupa ujauzito? Wewe. Wewe. Aliyokupa mimba nani? Mimba umepata.
Dada.
Mimba umepata.
Dada ndo aliokupa mimba? Aliokupa mimba dada? Dada ndo akakupa mimba? Simama bwana, simama, simama. Mimi sihitaji machozi. Nahitaji majibu. Aliokupa mimba nani? Ujauzito umepata wewe.
Kaka nakwambia.
Wewe.
Kaka nakwambia. Kaka nakwambia.
Ujauzito umepata.
Kaka nakwambia.
Simama.
Kaka nakwambia. Kaka nakwambia.
Okay. Haya. Tulia.
Kaka nakwambia.
Mimba umepata. Ujauzito umepata kwa nani? Nani? Kacha. Kacha. Okay. Heri angekupa muuza genge wa Ulaya. Kacha huyu muuza genge. Yaani bora angekupa mimba muuza genge wa Ulaya angekusaidia. Lakini sio muuza genge wa Bongo. Kacha ana nini? Kacha anakusaidia nini? Sasa sikiliza. Miguu yako na miguu yangu sasa hivi twende kwa Kacha. Twende.
Dada.
Dada vipi? Hey, inuka basi. Inuka. Twende. Twende.
Pia nilijaribu kufanya hivyo lakini ilishindikana.
Kweli?
Kumbe mpo hapa.
Eh.
Jamani.
Kaka bwana Bengi.
Mimi ndo safari imeshawadia. Dada Dynasty before shemeji, mimi naondoka jamani, zaidi ya haya nilikuwa nayo. Ndio. Na nahisi nikiendelea kukaa hapa nitakuja kupata matatizo makubwa zaidi ya haya. Najua mpaka sasa tayari maisha ya bananga, sina budi mimi kuendelea kuishi hapa. Kikubwa ninachotaka kukueleza, naomba uiangalie sana familia yangu,
Sawa.
hasa umwangalie sana mama yangu kwa kipindi hichi cha matatizo aliyokuwa nayo. Mamangu nadhani unafahamu ni mgonjwa,
Naifahamu vizuri tu. Ila mbona unatuacha katika wakati mgumu kama hivi? Sibonge jaribu kuvumilia tu hayo yote angeisha.
haitowezekana. Sababu ninachofia mimi ni matatizo niliyokuwa nayo. Dada Dynasty, naomba utulie dadangu, punguza mapepe dadangu.
Wala hata usiwaze kakaangu.
Sawa. Pia mimi nikutoa wasiwasi kwa hilo. Mimi na imani nitasimamia vizuri ofisi. Pia nitailea familia kama ulivyotaka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Na mtoto wa kiume siku zote akiachiwa majukumu huwaga anaenda kama anavyotaka. Mimi nikutoa wasiwasi na nikutakia safari njema pia. Mungu abariki ufanikiwe.
Kaka, utukumbuke huko uendako. Tusahau. Nakutakia safari njema.
Sawa. Haya jamani, kwa hiyo
Sawa, Mungu abariki sana, ufanikiwe.
sawa.
Twende. Twende. Haya. Twende, twende.
Nyumbani ndo wapi?
Nyumbani ndo hapo. Kacha yuko wapi? Kacha yuko wapi?
Kacha hayupo, ambaki mama tu.
Yuko wapi mamako? Njoo. Kacha yuko wapi?
Kacha hayupo.
Kacha yuko wapi?
Mimi nimekwambia Kacha hayupo, nimebaki na mama sina.
Ndio huyo. Sasa basi, Kacha mimi nitamfunga. Kwa sababu nikiambia mnilipe gharama nilizotumia, hamwezi kunilipa. Tulia. Kacha. Kacha lazima nimfunge. Kama mnamhifadhi Kacha au la sivyo, mimi nakutia ndani wewe mpaka nimpate Kacha. Sitii mchezo. Poteza gharama mimi. Umenielewa? Sitaki masaya. Subiri na wewe. Yaani wewe umenitibua kichwa. Yaani mimi naacha kazi zangu, alafu wewe una wewe Kacha yuko wapi?
Mimi sijui alikoenda, mimi nimekwambia sijui. Ni kweli ni kakaangu lakini sijui alikoenda.
Mimi Kacha namfunga. Sina mzaa, sina mchezo katika.
Mama! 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 Mama, mama, amka mama. Ah, mama, mama. Ya mama. Umeniulia mamangu niamshie.
Subiri, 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 subiri. Subiri.
Hapana, niamshie mamangu mimi. Niamshie mamangu. Mama.
Wewe ngoja.
Mama, hapana, hata kuondoka. Msiondoke.
Tuondoke, ngoja kwanza.
Msiondoke, umeniulia mamangu mimi.
Ngoja. Tunaondoka tutamrudia. Subiri. Subiri, tunaondoka tutamrudia. Subiri. Subiri basi. Ngoja tuondoke tutarudi.
Mama! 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 Nitamwita nani kwenye dunia hii tena mama? Siwezi tena kumpata tena mama. Mama, kaka kwani uliondoka? Mama ameniacha mama. Mama.
Sasa ameenda wapi? Huku?
Sijui mdogo wangu.
Haukakimbilia nyumbani. Subiri basi. Wewe pita hii, mimi naenda hivi. Kama kaelekea huko utamuona, mimi nitamuona. Wewe ilipita huko.
Siwezi kumpata tena mama kama wewe. Na leo ni mara mwisho kukutaja jina lako mama. Mama, namtaja tena nani mama? Mama, mimi najua kwenye dunia hii hakuna tena mama mwingine nitampata, na hakuna mama wa kusingiziwa. Mama, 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 hata ungeniacha mama, mama, mimi, mama, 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 mimi nakuwa mgeni wa nani? Mama, mama, nani sasa ataniambia mama, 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 amka.
Wow!
We mtoto.
Vipi bi mkubwa?
Na mdogo wangu amepotea.
Amepotea leo na siku ya ngapi?
Ana siku ya 4 sasa hivi hajaonekana nyumbani.
Siku ya nne hujamuona. Tatizo sasa ilikopo nini?
Alipotea na mshtuko tu hivi akakimbia akawa machizi akaondoka.
Yaani kama kachanganyikiwa fulani. Siku ya nne leo hujamuona.
Sawa, bi mkubwa upoje upoje, labda naweza tukakusaidia, labda naweza tukamuona sehemu.
Amevaa ovaroli rangi ya karoti.
Na overall ya ajabu.
Wewe hatujamuona.
Yaani hatujamuona mtu huyo. Hapo sasa cha kufanya bi mkubwa, bora uende polisi. Sababu
Mama, nikamsubiri hata kakaangu, muage tu mama. Nimebaki nyumba nzima peke yangu mama. Kakaangu mpaka leo hajarudi mama. Mama, kama mwanao alikukosea, naomba msamehe mama. Mama, mama, nimekuwa mpweke mama. Yaani, mama, kwani uliondoka mama? Naumia mama. Hivyo nadhani nitampata tena mama mwingine duniani. Sina kumwita tena mama.
Sawa.
Naniuma.
Lakini tambua Mungu kampenda zaidi. Na ndio kamuumba.
Mama, mwanao hayupo geto mama.
Kama unaweza kunisikiliza mimi, huwezi kumwaga chozi Dennis.
Inaniuma. Naumia.
Sawa.
Mama.
Nakupenda Dennis. Dennis, una nafasi nyingine.
Inaniuma before.
Sawa, lakini nafasi nyingine wewe. Unampenda lakini Mungu ampenda zaidi.
Hivyo nadhani nitampata wapi mtu mwingine wa kumwita mama? Nilikuwa nikipita njiani naambia mamangu mlevi, lakini nilikuwa namuona.
Sawa. Nisikilize.
Inaniuma.
Hata kama umefiwa, bado upendo wangu utabaki kuwa pale pale. Nakupenda na nitaendelea kukupenda. Tena nitakupenda miaka yote mpaka kaka. Sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja tu Dennis. Maumivu ya kufiwa ni mazito sana. Lakini natakiwa ukaze moyo tu. Sawa, usilie. Nipo kwa ajili yako Dennis.
Saki, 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 saki. Saki, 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 saki.
Jeni.
Umepatwa na nini? Mimi imani wewe ingekuwa ushawahi kukaa nje. Wallahi tena ingekuwa imeisha. Kwa sababu gani nasema hivyo unajua? Wewe ni mzuri afu na pua ndefu.
Kweli.
Kaka. Karibu kakangu. Wow kaka. Wow kaka.
Basi bwana wewe.
Wow, vipi? Eh?
Bwana vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Da kweli kitambo.
Karibuni.
Aya, asante dada.
Karibu.
Janet, karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani. Vipi shemeji?
Karibu sana kaka.
Aya, asante shemeji.
Kacha.
Vipi shemeji?
Bwana yaani kilio chetu kimetimia.
Kaka, kumbuka.
Dada yako nilikukumbuka sana.
Uko utokako salama.
Ah, nashukuru Mungu dada.
Jamani.
Japo si unajua tena safari ya shule kidogo.
Na viatu visafi nini? Da umependeza sema. Vipi wewe una shemeji au?
Kani umfahamu?
Mwisho kunielekeza tu pale kuna siku tulikaa kule.
Ah, yani ina maana hujai kumjulisha kitu chochote kwamba hamna.
Nafikiri hataki kuniambia chochote. Wewe uliniambia wewe ushawahi kunielekeza.
Naye. Karibu.
Ah, Janet, huyu ni shemeji yangu. Wa dada yangu. Sawa.
Karibu shemeji.
Sio na furaha basi.
Shemeji.
Ehe, jamani, naona mambo mazuri ya sasa hivi.
Yaani ulichokiacha.
Natarajia kupata mjomba.
Mimi kwanza kwa yote kwa yote nikutoe wasiwasi. Kwa sababu ulichokikuta ndio ulichokiacha. Na imani hakijabadilika chochote mbele ya macho yako.
Kimeongezeka bwana shemeji.
Ah, sawa sawa, kimeongezeka. Kimeongezeka mwanangu.
Haya jamani. Ehe. Mama vipi? Katoka au yupo ndani? Au ndo kaenda kwenye mambo yake ya ubanda ubanda? Maana mama naye akipata uafadhali tu kidogo, yani apumziki nyumbani. Mamangu mimi ana taabu sana. Vipi? Eh? Jisikie basi huko na furaha. Dada. Vipi? Mbona mmekuwa wanyonge ghafla?
Mama katangulia mbele za haki, kafariki. Kaka,
Unachozungumza huko serious kabisa.
mama alikufa. Kaka,
Kwanza kabisa naomba unisamehe mimi kwa sababu nimeshindwa kutunza. Pili naweza nikasema sina makosa kwa sababu nikatangulia mbele za haki. Tulimpenda sisi, Mungu kampenda zaidi. Kaka. Kaka.
kaka, mama katuacha.
Kaka. Kaka.
Mama, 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 mama.
Tumebaki wakiwa kaka, tumebaki wakiwa sisi.
Shemeji,
Naam.
shemeji, imekuwaje shemeji? Yaani ina maana shemeji ulishindwa hata kumpeleka hospitali basi.
Hapana.
Shemeji, mbona nilikuachia kila kitu? Nilipoondoka shemeji, nilikwambia angalia familia yangu, wewe ndo mlinzi wa familia yangu shemeji.
Sawa, lakini mimi msiba ulipotokea mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nipo kule gengeni. Kwa hiyo naomba unisamehe mimi kwa sababu nilishindwa kukusaidia na nilishindwa kumtunza mama. Laiti ningekuwa najua kama leo inaweza ikatokea kile.
Eti asingetokea.
Mamangu, mimi nitapata wapi mama mwingine? Mama mwingine nitapata wapi? Mama mwingine nitapata wapi? Umeniachia majukumu mazito.
Kaka, tumebaki wakiwa kaka. Mama katuacha.
Shemeji,
Na
naomba mkanionyeshe kaburi la mama.
sawa.
Nahitaji nikaone kaburi la mama.
Sawa.
Janet, sina mama tena mimi. Mkwe wako
Sawa, tunaweza tukaondoka. Lakini kwa dakika. Tunaweza tukaondoka.
Naomba umpe wifi yangu viatu vile avaa.
nilokukosea, tutakukumbuka daima. Ee Mungu Baba, nenda kamsamehe makosa yote mama yangu. Ee mama, tazama mzigo wa familia unavyonielemea. Tazama mama dada Ines, jinsi hali yake ilivyo mama. Tazama hata mke wangu Janet, mama kwa hali aliyokuwa nayo. Naomba mama unifungulie njia, na kama nimekukosea mama yangu, naomba unisamehe.
Kaka. Kaka, usilie. Hayo yote ni mapito tu. Tushie ni mtoto